Bible says, Psalms 105
Biblia inasema Zaburi 105 mstari wa 8.
from verse 8. This is referring to God.
Hii inamwashiria Mungu.
He remembers his covenant forever, the one he commanded for 1,000 generations.
Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu.
Hallelujah. So he remembers his covenant forever.
Haleluya. Alikumbuka agano lake milele.
Which covenant?
Agano gani?
A covenant of promise.
Agano la ahadi.
Given to who?
Kupeanwa kwa nani?
Who was given that covenant?
Nani alipewa hiyo agano?
Abraham. Are we together?
Ibrahimu.
I thank God because somebody is following me chronologically.
Nashukuru Mungu mtu ananifuata.
Hallelujah. Verse 9.
Haleluya. Mstari wa 9.
The covenant he made with Abraham.
Agano alilolifanya na Ibrahimu
The oath he swore to Isaac.
na uwapo wake kwa Isaka.
Hallelujah.
Haleluya.
He confirmed it to Jacob
Alimthibitishia Yakobo liwe amri.
as a decree. How many people have we seen there?
Ni watu wangapi umeona pale?
He has given us a chronological pattern of that covenant.
Ametupea mtiririko wa ile agano.
Hallelujah.
Haleluya.
That the covenant was made with Abraham.
Agano ilifanywa na Ibrahimu,
The oath he swore to Isaac.
uwapo kwa Isaka,
And then he confirmed it to Jacob,
na akaikamilisha kwa Yakobo na Israeli
to Israel, as an everlasting covenant.
liwe agano la milele.
Verse 11.
Mstari wa 11
To you I will give the land of Canaan as the portion you will inherit.
akisema nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa.
Verse 12.
12.
When they were but a few in number, few indeed, and strangers indeed, they wandered from the nation to nation, from one kingdom to another. He allowed one to oppress them. For their sake he rebuked kings. For their sake he rebuked kings.
Kwa ajili yao walikemea wafalme, kuambia nini?
Telling them what? Verse 15. Do not touch my anointed ones.
15. Msiwangushe masihi wangu,
Do my prophets no harm.
wala msiwadhuru manabii zangu.
Praise Jesus. So who was he referring to when he says, do not touch my anointed ones.
Msiwangushe masihi wangu,
Do my prophets no harm.
msiwadhuru manabii wangu.
Who were the anointed ones?
Ni nani mpakwa mafuta?
Abraham, Isaac, and Jacob.
Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
So ukiona mchungaji muongo,
Ukiona mchungaji muongo wanataka kudanganya, unataka kuwa unawaambia ukweli.
they want to lie. And you try to tell them the truth. Hallelujah. And then they begin to intimidate you.
Haleluya. Na wanaanza kukurudisha chini.
Do you know the person you are talking to?
Unajua mtu unazungumza naye, usiguse mpako mafuta wa Mungu.
Don't touch the anointed one of God. Do my prophets no harm.
Kwa manabii wangu usiwadhuru.
Tell them, my friend, you are not Abraham.
Waambie rafiki yangu, wewe si Ibrahimu, wewe si Isaka, wewe si Yakobo, kwa sababu Biblia inaashiria ukweli.
You are not Isaac. You are not Jacob. Because the Bible is very clear. Hallelujah.
Haleluya.
That who were the anointed ones?
Ni nani walikuwa mapakwa mafuta?
Isaac, the son of Abraham.
Isaka mwana wa Ibrahimu, Ibrahimu baba wa Isaka, Yakobo mwana wa Isaka, Yakobo
Abraham, the father of Isaac. Jacob, the son to Isaac. Jacob, the grandson to Abraham.
mjukuu wa Ibrahimu, Yakobo
A Jacob that was named Israel.
ambaye aliyeitwa Israeli.
So when the Bible says, do not touch my anointed one,
Wakati Biblia inasema msiwangushe masihi wangu,
he was not referring to pastors.
hakuwa anaashiria wachungaji, hakuwa anaashiria manabii.
He was not referring to prophets. The Bible says he told the kings,
Biblia inasema aliwaambia wafalme,
don't touch my anointed one.
usiguse wapakwa mafuta wangu.
Remember King Abimelech,
Kumbuka mfalme Abimeleki
when he had just taken the wife of Abraham,
alikuwa amemchukua mke wa Ibrahimu.
God told him, don't touch that woman.
Mungu akamwambia, usiguse huyu mwanamke, usimguse, mrudishe jinsi alivyo,
Don't touch her. Return her as she is. And then the husband to this lady will pray for you.
na huyu mume atakuombea, kwa sababu ni nabii yangu.
Because he's my prophet. If he doesn't pray for you, you will perish.
Kama atakuombea utaangamia.
Don't touch my anointed ones.
Usiguse mpako mafuta wangu.
And then today the message has been changed.
Na leo ujumbe umebadilika.
The Bible says, don't touch the anointed ones.
Biblia inasema usiguse mpako mafuta wangu.
When somebody points a finger on me, even when I you sow a seed.
Wakati mtu ananyosha kidole kwangu, Hata wakati nasema utapanda mbegu, kama utapanda mbegu utaangamia, kwa sababu umeshuku mafuta.
If you don't sow a seed, you perish. Because you have questioned the anointing. No.
Hapana.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you, three are the ones God was talking about.
Wacha nikwambie, watatu ni wamoja Mungu aliyozungumzia.
God was not talking about Nashon.
Mungu hakuwa anazungumzia kuhusu Nashoni.
God was not talking about Pastor Chunge.
Hakuwa anaongea kuhusu mchungaji Chunge.
Hallelujah.
Haleluya.
God was talking about the three because they were part of the covenant that is meant promise.
Alikuwa anazungumzia watatu. Kwa sababu walikuwa sehemu ya ngano ambayo walikuwa ameahidia.
Hallelujah.
Haleluya.
They were part of that covenant.
Walikuwa sehemu ya hiyo agano.
But why is it that it does not refer to us right now?
Lakini kwa nini sasa haishirii kwetu?
Because you and I, Patrick,
Kwa sababu mimi na wewe Patrick, sisi ni kamilisho kwa hiyo agano.
we are the fulfillment of that promise. We are the fulfillment of that covenant.
Sisi ni kamilisho kwa hiyo agano.
So when Christ Jesus comes, he seals the covenant.
Wakati Yesu alikuja, aliweka muhuri ile agano.
Hallelujah. And so right now, we cannot say, oh, I will obey the anointed.
Haleluya. Kwa sasa hatuwezi sema nitatii mafuta, sababu kumbuka, kwa Yesu Kristo sote tumepakwa mafuta.
Because remember, in Christ Jesus, we are all anointed. Hallelujah. So during those days, only three are being referred to as anointed.
Haleluya. Wakati zile watatu ndio waliashiriwa kwa ile agano.
Praising Jesus.
Haleluya.
Verse 14. He allowed no one to oppress them.
14. Hakumsha mtu yeyote, mtu awaonee.
Nobody could touch what belonged to Abraham.
Hakuna mtu yeyote angegusa cha Ibrahimu.
Even when somebody wanted to touch the wife of Isaac, Rebekah,
Hata wakati mtu alitaka kumgusa mke wa Ibrahimu kama mfalme, Mungu alimuonya.
he was also a king. God warned him. Hallelujah.
Haleluya.
Remember Laban, when he was going to deal with Jacob,
Kumbuka Labani wakati alikuwa anaenda na Yakobo,
he was headed to go and curse Jacob.
alikuwa anaenda kumlaani Yakobo.
The Bible says, God told Laban, don't harm him.
Biblia inasema Mungu akamwambia Labani, usimudhuru, yeye ni wangu, usinene laana kwa sababu amebarikiwa.
He belongs to me. Don't speak a curse, because already is blessed. Hallelujah. So when Laban was about to do anything against, when the voice spoke, this one is anointed.
Haleluya. Wakati Labani alikuwa anataka kufanya chochote, wakati Mungu alizungumza, huyu ni mpakwa mafuta, hautafanya chochote kwake.
You will do nothing to him. Hallelujah.
Haleluya.
There's nothing he could do.
Hakuna chochote angefanya.
Remember Balaam.
Kumbuka Balaamu.
Balak has sent Balaam to go and curse the Israelites.
Baraka alitoa Balaamu kuwalaani Israeli.
He said, don't touch my anointed.
Alisema usinguse wapakwa mafuta wangu.
Israel means Jacob.
Israeli inamaanisha Yakobo.
When he was changed the name, it was Israel.
Wakati alibadilishwa jina aliitwa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
But today, anybody who is in Christ Jesus
Lakini sasa mtu yeyote aliye kwa Yesu Kristo ni mpakwa mafuta.
is anointed. Hallelujah. You know, somebody sometimes back told me,
Haleluya. Mtu hapo nyuma aliniambia, haleluya.
hallelujah. I know that somebody is very far away from this church.
Ninajua mtu huyu ako mbali sana kwa hii kanisa.
Hallelujah.
Haleluya.
But he may be here right now.
Lakini anaweza kuwa hapa sasa hivi.
I am just trying to let you not know who is the person. And so the person told me, pray for me for more grace.
Haleluya. Na mtu akaniambia niombee neema mingi.
I'm going to preach somewhere, to minister somewhere. Hallelujah.
Haleluya.
And when I go, I am going to meet great anointings.
Na wakati nitaenda, haleluya.
Hallelujah. And I was telling that minister of God that the anointing you have,
Na nikamwambia huyu mtumishi wa Mungu, upako ulio nao,
hallelujah, Douglas, the anointing you have
Douglas, upako ulio nao
is just the same anointing like any other believer.
ni upako ulio na mwaminio mwingine yule.
The difference is the grace in which we operate in.
Tofauti ni neema ambayo tunafanya kazi kwayo.
Are we together?
Tuko pamoja.
Because there is no the levels of anointing.
Kwa sababu hakuna viwango vya upako.
Hallelujah. So usisikie jina kubwa Pius Muiru,
Haleluya. Usisikie jina kubwa Pius Muiru, Leonard Boge, haleluya, DJJ, DTJ.
Reinhard Bonnke, hallelujah, TD Jakes, TD Jakes. And then you say, hey, hey, hapa sasa Mungu nisaidie kwa sababu hii anointing. Kuna mtu ako na upako kuliko Yesu. Na wewe upako uko nani wa nani?
Upako ulio nao ni wa nani?
Ni wa nani?
Ni wa nani?
Ni upako wa Yesu Kristo.
Ni upako wa Yesu Kristo.
Let us read 1 John so that we can be on the same page.
Wacha tusome Yohana wa kwanza. Ndiposa tukakue kwa
1 John chapter 2 verse 27. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa pili mstari wa 27. The Bible says,
Biblia inasema,
let me begin from verse 26.
wacha nianze mstari wa 26.
I'm trying to read these things to you about those Who are trying to lead you astray. First John chapter number 2. Hallelujah.
Yohana wa kwanza 2 kuanzia 26.
I'm writing these things to you about those who are trying to lead you astray.
Nimewaandikia haya katika habari za watu wale wanaotaka kuwapotesha.
Meaning,
Kumaanisha
there are people who had communicated wrong information on anointing.
kuna watu ambao wamezungumzia vibaya kuhusu upako.
Verse 27.
27.
As for you, the anointing you received from him remains in you, and you do not need anyone to teach you.
Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha.
But as his anointing teaches you about all these things, and as the anointing is real, not counterfeit, as it has taught you, remain in him.
Lakini kama mafuta yake yalivyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama ilivyowafundisha, kaeni ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
That we don't need to be taught by anyone.
Hatustahili kufundishwa na yeyote.
As we receive that anointing, it is not a counterfeit anointing.
Jinsi tulivyopokea hiyo mafuta, si mafuta tu ya kufundishwa,
It is original anointing, not fake.
ni mafuta halisi, si mafuta ambayo si halisi.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
So the anointing you received is the one that will teach you.
Mafuta uliopokea ni yenyewe itakufundisha.
Today people tell you, my friend, you must go to theology
Leo watu watakwambia, rafiki yangu, unastahili kwenda kusoma ndiposa ukajua ukweli.
in order to know the truth. Jesus is saying here, the anointing you receive
Yesu anasema hapa, mafuta uliyopokea itakufundisha, itakufanya usimame, kwa sababu ni halisi.
shall teach you, shall make you stand, because it is original. So we are all original in Christ Jesus.
Sisi wote ni halisi kwa Yesu Kristo.
The Bible says that in Christ Jesus, hey, hallelujah.
Biblia inasema kwa Yesu Kristo.
Let me tell you somebody.
Haleluya. Wacha nikwambie mtu,
The name Christ means anointed.
jina Yesu inamaanishwa kupakwa.
So the name Christians means anointed of.
Jina Kristo inamaanisha mpakwa mafuta wa Mungu.
So if you are a Christian, it means that you are anointed of Christ. So Christ is the one we call anointing in you.
Yesu ndiye mpakwa mafuta ambaye tunamuita ndani yako.
So we don't need anybody to teach us.
Hatuhitaji yote kutufundisha.
We have the anointing that teaches us.
Tuko na mafuta ambayo inatufundisha.
And what is the name of that anointing?
Na hiyo jina hiyo mafuta Yesu Kristo.
Christ. Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So when somebody comes and then they say, obey the anointing, bure you will perish.
Wakati mtu anakuja anasema tii mafuta, bure utaangamia. Hapana.
Hallelujah.
Haleluya.
In Christ Jesus we are all anointed.
Kwa Yesu Kristo sote ni wapakwa mafuta.
The difference is that we operate in levels of graces.
Tofauti ni maana neema ni tofauti.
Are we now together?
Tuko pamoja.
Paul says, I worked more than other apostles,
Paulo akasema anafanya kazi kushinda mitume wote, lakini si mimi.
but not me. The grace that was upon me.
Neema ambayo iko juu yangu.
So he had a level of the grace
Alikuwa na kiwango cha neema
to operate in that regalia of apostolic ministry.
kufanya kazi katika hiyo ofisi ya mitume.
Hallelujah.
Haleluya.
So when you see Pastor Chunge demystifying and teaching the word so deep,
Wakati unamwona mchungaji Chunge akifunza neno kwa undani zaidi,
it doesn't mean that they have a different anointing.
haimaanishi ako na mafuta tofauti.
We carry the same anointing.
Tunabeba mafuta inayotoshana
Because that anointing in me is Christ.
kwa sababu mafuta iliyo ndani yangu ni Yesu.
That anointing in you is Christ.
Mafuta iliyo ndani yako ni Yesu.
Hallelujah. Na kunanga ati Christ kwa viwango.
Haleluya. Hakuna Yesu kwa viwango.
You know I'm born again, but now Christ in me is still angali mtoto.
Nimeokoka, lakini Yesu aliye ndani yangu bado anakuwa kuwa.
We only grow in graces.
Tunakuwa kwa neema.
I could pray for 10 minutes.
Ninasoma kwa dakika 20.
Today I can pray for 30 minutes.
Leo nasoma kwa dakika 30.
Tomorrow I pray as 1 week.
Kesho naomba wiki mzima.
That does not say you are highly anointed. Uh-uh.
Hiyo imaanishi uko na mafuta ya juu, hapana.
It means you are growing in what? Grace.
Inamaanisha unakuwa kwa neema.
Are we together somebody?
Tuko pamoja mtu.
But you saw people receiving the Lord here on Sunday, right?
Uliona watu wakipokea Yesu mahali hapa.
The moment they received the Lord at that time,
Wakati walimpokea Yesu wakati huo,
we were on of the same anointing with them.
tulikuwa kwa mafuta inatoshana.
Because they received Christ.
Kwa sababu walipokea Yesu.
And that Christ is the anointing they received.
Na huyo Yesu ni
But now the difference, now we who are on another level in grace, we need to start teaching them to grow in the grace
Lakini sasa utofauti, sisi tulio kwa viwango vingine vya neema tunastahili kuwafunza kukua kwa neema
and to have the knowledge of that anointing.
na wakakuwa na hekima ya hiyo mafuta.
Are we together, somebody?
Tuko pamoja mtu.
Praise King Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
So we need to grow in the grace.
Tunastahili kukua kwa neema, lakini kwa Yesu Kristo
But in Christ Jesus, all are anointed.
wote tumepakwa mafuta.
Hallelujah. So stop telling God, I want to be like you.
Haleluya. Wacha kumwambia Mungu, nataka kukua kama wewe.
God, I want. You are already, He's already in you. You are already like Christ. Christian means like Christ, Christ like.
Inamaanisha unafanana na Yesu. Wacha kushinda kumwambia Yesu nataka kufanana nawe.
If you want to be like Christ, then you are not born again.
Kama unataka kufanana na Yesu yamaanisha hujaokoka.
But immediately you are born again,
Wakati uliokolewa,
the anointing called Christ has entered you.
mafuta ambayo inaitwa Yesu ilikuingia.
Somebody, are you getting me?
Unanielewa mtu?
So we are born of Christ.
Tumezaliwa kwa Yesu.
We look like Christ.
Tunafanana na Yesu.
He lives in us.
Anaishi ndani yetu.
So we portray Christ out to the world.
Tunaashiria Yesu.
Hallelujah. You see me, you have seen Christ.
Haleluya. Ukiniona umeona Yesu.
You see Lydia, you have seen Christ.
Umeona Lydia, umeona Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
You see Mercy, you have seen Christ.
Umeona Masihi, umeona Yesu.
You see Elizabeth, you have seen Christ.
Unaona Elisa, umeona Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I see you, Titus, I have seen Christ.
Nikikuona Titus nimeona Yesu.
Praise the Lord.
Haleluya.
Because it is not me living, but Christ living in me.
Si mimi naishi, lakini Yesu anaishi ndani yangu.
So if it is me living, then you see me, you see me.
Kama ni mimi naishi, unaniona, unaniona.
But if it is Christ living in me, you see me, you have seen Christ, you have seen anointing.
Kama ni Yesu anaishi kwangu, unaniona, umeona Yesu. Unaona mafuta.
Hallelujah.
Haleluya.
That is what it means by anointing.
Hiyo ndio inamaanisha kuhusu mafuta.
Hey, my friends,
Rafiki yangu,
why are you talking to me like that?
kwa nini unaongea na mimi kama hivyo?
Why are you telling me that money, when I say money will heal people, it's a wrong thing?
Kwa nini unaniambia
Do you know the kind of anointing you are dealing with?
hujui upako ambao unazungumza nao?
Do you know you are talking to a prophet?
Hujui unaongea na nabii? Hapana.
In the last days, young men and young women will prophesy.
Siku za mwisho vijana wadogo na wanawake wadogo watatoa unabii.
So don't threaten me with an office of a prophet.
Wacha kunishtua na ofisi ya unabii.
I'm in Christ, I'm a prophet.
Niko kwa Yesu Kristo, mimi ni nabii.
Because in the latter days, the Bible says, I'll pour my spirit on all flesh.
Kwa sababu siku za mwisho Biblia inasema nitaashiria roho wangu kwa kila wanawake, si mili, kila mwanadamu.
Not some flesh. Every flesh. And the young men, young women, the youth shall prophesy.
Na vijana wadogo na wanarika watatoa unabii.
Hallelujah.
Haleluya.
So when someone tells you, I have been in this league, I have been in this office, in this prophetic office for 30 years.
Wakati mtu anakuambia nimekuwa kwa hii ofisi, kwa hii ofisi ya unabii kwa miaka 30,
So if you don't obey me, you'll perish.
kama hutanitii utaangamia.
Those who perish are those who are not in Christ Jesus.
Wale wanaoangamia ni wale wasio kwa Yesu Kristo.
Whoever does not believe shall perish.
Kama yeyote,
But those who believe,
lakini wanaoamini hawataangamia.
we are okay.
Tuko sawa.
Praise King Jesus.
Haleluya.
So we have anointing.
Tuko na upako.
Christ is our anointing.
Yesu Kristo ni upako wetu.
When you read the last book I want to read, First John chapter 4, the same book, chapter 4, verse 17, the Bible says,
Wakati utasoma kitabu cha mwisho, waraka wa kwanza wa Yohana 4, Biblia inasema
in this way, love is made complete among us so that we will have confidence on the day of judgment, because in this world we are like him. We are like him.
tuko kama yeye.
Chapter 4, verse 17.
4 mstari wa 17. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
We are like him.
Tuko kama yeye.
We are like Jesus.
Tuko kama Yesu Kristo.
Anybody born of Christ is like Christ.
Yote amezaliwa kwa Yesu ako kama Yesu.
Because that anointing is Christ.
Kwa sababu mafuta ni Yesu.
So stop telling God you are in prayers.
Wacha kumwambia Bwana uko kwa maombi, Yesu nataka kuwa kama wewe.
Oh Jesus, I want to be like you. Unless you are not born again.
Pengine hujaokoka.
Those who are born again are already like Christ.
Wale wameokoka wako kama Yesu.
That's why he says that you are already like him.
Anasema mko kama nilivyo.
That is the anointing we are talking about.
Hiyo ni mafuta ambayo tunazungumzia.
You are in Christ Jesus, you are like Christ Jesus.
Uko ndani ya Yesu, kunafanana na Yesu.
You are in Christ Jesus, you are full of anointing.
Uko ndani ya Yesu umejazwa upako.
Hallelujah.
Haleluya.
So it is upon my ministry as a pastor
Ni kwa ajili, ni
Help you identify the grace operating in you.
Kukufunza ukaelewa neema iliyo ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Everybody has a grace.
Mtu yeyote ako na neema.
Hallelujah.
Haleluya.
It could be evangelistic grace.
Inaweza kuwa mwinjilisti, inaweza kuwa neema ya apostol, inaweza kuwa nabii ya nabii, inaweza kuwa neema ya kufunza, inaweza kuwa neema ya kutia nguvu.
It could be apostolic grace. It could be prophetic grace. It could be teaching grace. It could be encouraging grace. There is a lot of gifts
Kuna karama mingi katika roho.
in the spirit.